Kumweka Mukoko, Mauya na Faisali kumwacha wawe huru juu inamlipa sana Nabi na kufanya Yanga wawe comfortable sana kucheza, hasa kipindi cha kwanza, sababu bado tatizo la Yanga kipindi cha pili kukata upepo. Yani kadiri muda unavyozidi kwenda Yanga ndio tempo yao inazidi kushuka chini na mwisho wa siku wanakuwa wa kawaida, lakini uzuri kwa wanapata magoli ya mapema na inakuwa kazi ni kulinda. Na kwa mara ya kwanza na Nabi hajaruhusu goli katika mchezo wa leo, ni kitu kizuri. Pia Faisali ameendelea kukifanya kile ambacho kila mtu alikuwa anatamani au anakifanya muda wote. Kwa Faisali kwa chini ya Nabi amefanya vitu vikubwa kuliko msimu wote wa ligi. Kwa hiyo ni pongezi sana kwa Nabi na kwa Yanga. Sasa unaweza ukaona wana Yanga wenyewe wanafurahia japo ushindi unakuwa mgumu kama leo, lakini unaona wako comfortable na timu yao. Sasa hivi asilimia kubwa za ushindi wanakuwa nazo kabla ya mechi tofauti na zamani. Lakini pia kwa upande wa biashara wamepambana na kufika hapo, lazima tuwapongeze kwa sababu kwa timu karibu biashara ambazo ni madaraja ya kati, kupambana kufika pasi kidogo, na kuna wachezaji ambao unaona kabisa msimu ujao ukibakia biashara basi nadhani wanaowasimamia au wenyewe wanakuwa hawajataka kuondoka. Mfano Abdulmajid Mangalo amepambana na unaona kabisa ni kiongozi na ni mchezaji ambaye yuko comfortable, alijitahidi sana kuondoa pressure za Yanga na walifanikiwa katika sehemu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa nusu finali ambayo sawa pitch ilikuwa hairuhusu sana kucheza na ilikuwa na iko tight, rafu nyingi kidogo, watu walikuwa wanafikana mwilini, lakini ndo maana ya nusu finali.
Ndio.
Haiwezekani kwa mchezo rahisi mtu akashinda goli 3 4 na kuendelea. Kwa hiyo pongezi kwa Yanga kwenda finali.
Naam, Jojobu, nataka tuzungumzie ule safu ya ushambuliaji kwa maana eneo la mbele la Yanga, watu wanne, na mzungumzia Faisal Salum, Deus Kaseke, Yacouba Songne, bila kumsahau Tuisila Kisinda. Maanake hivi sasa kama ambavyo Anuari amesha zungumza hapo, na mkumbuka Feitoto yule wa JKU na Feitoto wa Zanzibar Heroes ambaye yeye alikuwa anacheza kiungo cha juu huku anakuwa na watu wawili chini kwa maana ya viungo wa kabaji, na hii imetokea kwa Nabi hivi sasa, nyuma yake yupo Mauya pamoja na Mukoko.
Nadhani sasa hivi Fei anaanza kuflow. Anakuwa Fei yule ambaye kila mmoja alikuwa anamfahamu na anataka. Msimu wa kwanza Fei ndani ya Yanga alifunga pia. Alifunga sana goli, tena alifunga goli nyingi nzuri. Unajua ukisema tu kufunga, kuna kufunga afu kuna kufunga magoli mazuri. Alifunga magoli mengi mazuri katika msimu wake wa kwanza, na watu walikuwa wanatamani a replicate katika msimu uliofuatia, lakini ilikuwa haiwezekani kwa sababu ya kuhamishwa position yake. Tunasema mpira sasa hivi ni kama umetransform, umetoka kwenye position zaidi umeenda kwenye role. Role manake jukumu la mchezaji ambalo unapewa ndo limekuwa la msingi. Kwa hiyo kwa mchezaji yote ambaye anataka kuwa muhimu katika timu yake kwa sasa hivi, sio kuhusiana na nafasi ngapi unaweza ukacheza, ila ni jukumu gani unaweza ukatimiza ndani ya timu. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo Fei anaenjoy majukumu ambayo yuko nayo sasa hivi kwenye klabu yake, achilia mbali nafasi, majukumu aliyopewa katika klabu yake sasa hivi anayaenjoy, ndio kitu ambacho anapenda. Faisal wengi wanapenda kumtumia kiungo cha chini, lakini hapendi sana kukaba, na ndio maana mara nyingi unakuta anacheza foul. Kwa hiyo ukimpa uhuru wa kufanya kile ambacho yeye anaweza akafanya, ndo kama hivi ambavyo unaweza kumuona una enjoy talent yake, kwa sababu anapewa hiyo role ya kufanya na kuamua movement zingine zote na kila kitu, ndicho ambacho anakifanya sasa hivi. Ukija kwa Kaseke, ile energy yake ambayo anaweza akakuofa, anaweza akawa akakimbia kilomita nyingi zaidi, lakini mara kadhaa end product yake inaweza kukudisappoint, lakini often anaweza akakupa 100%. Ni sawa sana, nikutolee mfano, Deus Kaseke ni kama Park Ji-sung kwa wakati ule Man United. Mchezaji fulani asiyeimbwa sana, lakini umuhimu wake ndani ya timu, role yake ndani ya timu ni kubwa, na ndio maana utaendelea kumuona anaendelea kucheza, anaendelea kuwepo na kila kitu. Then ukija kwa Kisinda, umeona kwa mfano mechi ya leo watu wengi wanasema hakuwa na mchezo mzuri sana, yes of course, na pengine alichelewa kutolewa kuliko hata Kaseke. Wengine walitamani angeanza kutoka Kisinda kabla ya Kaseke, lakini huwezi jua kwa mtu mwenye quality ya Kisinda unaweza ukacheza kamari ya kwamba at any time anaweza akaproduce kitu fulani ambacho ni magic kwa kasi aliyokuwa nayo. Tunasema ile ni ana kasi fulani ambayo ni kama kasi ya umeme, muda wote anaweza akafanya jambo kutokana na kasi yake. Anaweza sio na skills nyingi sana, lakini kasi yake ni kitu ambacho defender yoyote asingependa kukutana nacho. Mimi binafsi huwaga napendaga kusema chenga ya uhakika ni spidi. Ukishakuwa na spidi, hiyo ni kitu kingine tofauti kabisa. Kumzuia mtu spidi ya kuhitaji Hakuna kipaji wala hakuna tunasema nini, utaalamu wa kumzuia spidi ya mtu.
Yeah.
Ni kama na wewe una spidi ni utaachwa tu. Yani hata muende mara 100 atakuacha mara 100. Sasa end product yake ndio itakuwa kitu kingine. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anataraji kwamba game bado iko tight, bado ni 1-0.
Yeah.
Unaona biashara wanapeleka game kwa Yanga, wanahitaji kuequalize. Kwa hiyo unahitaji kuacha mtu ambaye anaweza akakupa moment moja tu ambayo either inaweza kazaa goli la pili na kumaliza mchezo au kuproduce moment.
Hebu tumalize na Yacouba Songne.
Of course anaendelea kuwa muhimu Yanga, miongoni mwa wachezaji ambao naweza nikasema wanastahili kubaki kuliko wachezaji wote wa kigeni. Moja, anza na Yacouba.
Yeah.
Yaani huyo ndo namba moja anatakiwa kuanza katika wachezaji wa kigeni ambao wanapaswa kubaki ndani ya Yanga. Sidhani saizi kama kuna shabiki yoyote wa Yanga anaweza akasema hamkubali Yacouba. Never. Sijui. Na kama yupo basi unaweza ukatilia shaka na ability yake ya kuelewa mpira au hata kuona. Kuna vitu vingine unahitaji kuelewa sana ukajua kama hichi ni hivi au hivi. Lakini Yacouba namna anavyo display sasa hivi ana rise to the occasion mara nyingi sana.
Ndio.
Na kama siku hajafunga basi kuna kitu atasababisha kwa sababu ya direct play yake. Yaani sio mtu wa kulemba kutafuta, yuko more direct. Namfuata beki, naenda kutafuta nafasi, nataka kufanya vitu vi happen. Ndio aina yake ya uchezaji na ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga.
Na nimejuza kuwa naangalia angalia matukio yake katika wakati yupo Asante Kotoko. Mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri. Amepitia tu kipindi cha mpito, masuala ya COVID haya, ligi kusimama, ya kitu kama cha ukitazama kwenye mechi ya Simba Day, ilikuwa Simba waliwaalika Asante Kotoko.
Yeah.
Yacouba alicheza sana, wao alipata tabu sana. Kaangalia nikafananisha na hivi sasa ndani ya Yanga, nikasema pitia kipindi cha mpito tu, lakini huyu ni mwamba kweli kweli. Unasema Januari ili tuondoke kwa Yacouba hapa, manake Job ashamaliza.
Ya
Kati ya wachezaji wote wa kigeni ambao wamesajiliwa, Yacouba ndio ambaye apewe kipaumbele kikubwa abaki.
Kwa Yacouba sina shaka kabisa kwa sababu amekuwa akimprove karibia kila siku.
Ndio.
Alianzia slow, sasa hivi yuko vizuri.
Ndio.
Na pia ukiangalia Yacouba akiwepo, hata safu ya ushambuliaji inakuwa iko comfortable sana kucheza, kwa sababu anaweza akapiga pasi ya mwisho, ana uwezo pia mzuri wa kufunga. Kuna kipindi fulani partnership walitengeneza na Kaseke ilishasimama vizuri, lakini sasa nao Yanga kubadilisha makocha wengi, kila kocha akija ataanza tena kumwangalia mchezaji upya na nini na nini, unakuta vitu hivyo vinafanya nini, vinaharibika. Lakini kwa sasa kwa mwalimu ambaye anajua Nabi, ukimwangalia ni kama ni mwalimu ambaye anajua wachezaji na anajua jinsi gani ya kutumia wachezaji, kwa sababu watu wakiangalia kwenye paper Yanga ni wachezaji wazuri, lakini kwa nini walikuwa hawaperform kwenye mfumo ambao wanacheza?
Ndio.
Nadhani Nabi amekuja na jibu ambalo linatakiwa kuwajibu wana Yanga, kwa nini Yanga ilikuwa imesajili wachezaji wazuri lakini walikuwa
Kwani kuna utofauti wa Yanga ya Kaze, Yanga ya Nabi, Yanga ya Zlatko, Yanga ya Mwambusi?
tofauti. Ipo kubwa sana, ipo kubwa sana, ipo kubwa sana,
Maana nimewataja makocha wote hao, manake wote wamepita ndani ya msimu mmoja.
kwa sababu Yanga hizo zote zilikuwa zina struggle sana kwenye kupossess mpira pamoja na kutengeneza mashambulizi mengi na kuconvert.
Yanga nao ndio. Ndio. Ndio.
Nabi ametatua tatizo, lakini naye tatizo la Nabi ni moja kwenye kuzuia naye. Kwa hiyo kama atapata mwarobaini hiyo, maana timu itabalance, alafu atakuwa na msimu mzuri hasa unaokuja, kwa sababu ni vizuri walivyomleta sasa hivi, timu ameijua. Hata kama kuna usajili mpya atajua anasajili wapi wapi kuna weakness, kuliko kumsajilia mwalimu timu na kumleta aanze kuifundisha.
Hivi tumalize kidogo hapo. Vipi combination ya Dick Job na Mwamnyeto ina click?
Kwa kiasi naweza kusema ina click, lakini kuna kitu kimoja ambacho bado ina lack. Nadhani kwa wale wote sio watu ambao wana average pace, yani wana kasi ya kawaida, na ndio maana utakuta mara nyingi hawapendi kusogea juu, kwa sababu wataacha gap baina yao na box la goalkeeper.
Okay. Ndio. Yeah.
Itakuwa mtafutano wa mbio. Kwa hiyo hawapendi kuacha gap kubwa, na ndio maana unakuta kunakuwa na gap kubwa baina yao wao, baina ya line yao na line ambayo wanakuwa kina Faisal pamoja na Mukoko.
Yeah.
Ikishapitwa line ya kina Faisal na Mukoko, unaona mtu kuna free time anaipata hapa in between kabla ya kufikia line yao ya defense.
Ndio.
Kwa hiyo wanacheza katika akili hiyo. Kwa hiyo ndo the weakness ambayo wako nayo.
Ndio.
Lakini kingine ni kwamba wengi kati yao wote wanapenda sana kutumia akili zaidi, na sio watu ambao wanapenda sana kutumika. Yeah, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho wako nacho, ndo kasoro ambayo wako nayo wote wale wawili. Lakini umeona kwenye game ya leo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kuleta ufundi, kwa sababu anajua Jumba bovu linaweza likakuangukia muda wowote.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu kufanya kile ambacho anakiweza kuondosha mpira kwenye hatari.
Ndio.
Ndio kitu ambacho walikuwa wanajaribu kukifanya. Ukimwangalia Nondo leo ni kama Nondo yule wa Coastal Union. Yaani kwamba hauna muda wa kutuliza mpira, unavyokuja unatakiwa urudi huko ulikotoka. Kwa sababu game yenyewe bado iko tight, mazingira ya game na pressure yenyewe ni kubwa.
E bwana, sawa, na bila shaka tumeutazama mchezo.